Ni wauguzi wa hospitali ya kujifungua kina mama ya Pumwani.
We dare to care.
Muungano wao umewataka viongozi husika kuwahamisha wauguzi hao kutoka katika hospitali hiyo kutokana na kile wanachodai ni mazingira yasiyofaa ya kazi na pia usalama wao.
These nurses you are seeing here and others who have not arrived will not resume work at Pumwani Maternity Hospital under the threats which they have. This laxity in enforcement of the security was a gross violation of Section 6(1) as read together with Section 16(1) of the Occupational Safety and Health Act 2007.
Muungano huo pia unashinikiza kubatilishwa kwa uongozi wa hospitali hiyo pamoja na kununua vifaa vya kutosha vya matibabu.
The nurses around Pumwani and all other health workers.
Wauguzi wanadai kukandamizwa kutokana na kisa cha kifo cha watoto pacha katika hospitali hiyo, hali iliyosababisha wenzao watatu kushambuliwa na kujeruhiwa vibaya.
Mothers were giving birth there. They have come, they have threatened nurses, they have hurled insults at nurses and other health workers. One parent, an old man, urinated at the entry of the hospital and threatened to rape nurses and said he had cursed that hospital. An old man, not a small person. Others are saying we are people thieves. Others are calling my nurses Al-Shabaab.
Katibu Mkuu Seth Panyako alifichua kuwa alizungumza na gavana wa Nairobi Daktari Evans Kidero ambaye aliahidi kutimiza baadhi ya matakwa yao kabla ya Jumamosi.
We were asking them to hire 200 nurses. They have agreed to hire 100. That's a step in the right direction. We were asking them to hire more doctors. They have agreed to hire 10 doctors. We were asking them to hire more clinical officers. They're hiring 5. We were asking them to hire 3 radiographers. They are hiring 3.
Aidha, muungano huo umeshikilia kuwa mgomo wao ulioratibiwa kuanza Jumatatu ijayo utakuwepo ikiwa matakwa haya pamoja na yale waliomwasilishia Rais Uhuru Kenyatta hayatatimizwa.
Cheki.
Chris Oyier, QTV.
Several lines, yeah.